Hospitali yetu ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, na siku ya leo tuko katika kitengo cha magonjwa ya ndani ambapo tunaenda kumtembelea daktari bingwa bobezi wa magonjwa ya ndani, magonjwa ya mfumo wa chakula pamoja na ini. Ni daktari nani? Basi karibu ufuatane nasi. Karibu ungane nasi katika chumba hichi ambacho tutaenda kukutana na daktari bingwa bobezi wa mfumo wa chakula na ini. Habari yako daktari?
Salama, habari ya wewe?
Salama kabisa.
Karibu ndugu.
Watazamaji wanakutazama sasa hivi wangependa kujua wewe ni daktari gani, unahusika na nini hasa tuliokutembelea siku ya leo katika kitengo chako hichi.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Dr. Mary Nzota, ni daktari mbobezi wa mfumo wa chakula pamoja na ini katika hii hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya.
Na watazamaji wangependa kufahamu, wamesikia ni daktari bingwa bobezi. Wangependa kufahamu unahusika na nini hasa, kitu gani unafanya katika hospitali hii ya rufaa ya kanda, hasa wewe kama bobezi?
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji, kama hapo awali nilivyosema ni kwamba nahusika na magonjwa mbalimbali ambayo yanahusisha mfumo wa chakula pamoja na ini. Kuna wagonjwa ambao wanakuja na changamoto mbalimbali, wengine wakiwa na maumivu ya tumbo, wakiwa wana harisha, wakiwa wanaharisha damu, wakiwa wanatapika damu. Kwa hiyo mara nyingi tunaangalia sababu ni nini, na kwa sasa hivi kwa hapa Mbeya kuna baadhi ya vipimo ambavyo tumeanza kuvifanya ili kuweza kugundua hayo matatizo ambayo yanahusika na mfumo wa chakula.
Sawa sawa. Ni vipimo gani hivyo ambao sasa hospitali nyingine za kanda hazina, za hospitali za Mbeya na zenyewe hazina, lakini ninyi mnazo, na ikiwa wewe ni bobezi katika hospitali hii ya kanda unahudumia kanda za nyanda za juu kusini zote?
Okay, nashukuru ndugu mtangazaji, kwa muda mrefu tulikuwa hatuna kipimo hichi cha wanaita endoskopia au endoscopy ambayo inaangalia kwenye mfumo wa chakula pamoja kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo kwa Mbeya hii kwa mara ya kwanza tumekuwa na hichi kipimo na tutaanza kufanya vipimo kwa wagonjwa wetu wote. Kwa hiyo hichi kipimo kitakuwa kinaangalia kwenye mfumo wa chakula. Kuna wagonjwa wengi huwa wanakuja wanakwambia tuna changamoto za vidonda vya tumbo. Mtu anakwambia na vidonda vya tumbo, nimegundulika na vidonda vya tumbo. Tunajua vidonda vya tumbo vinatibika. Kwa hiyo mara nyingi watu kama hawa au wagonjwa kama hawa huwa tunatumia hivi vipimo kuvifanya. Kwa hiyo ndio vipimo ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo kuna kipimo ambacho tunaingiza mpira ambao una kamera kwenye mfumo wa chakula kwa kuanzia mdomoni hadi kwenye utumbo mdogo. Lakini pia kuna wale wagonjwa ambao wana changamoto labda anaharisha damu, anapata choo chenye damu, wakati mwingine wanapata maumivu kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunafanya kipimo pia kwa kupitisha hicho kipimo au mpira ambao una kamera kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo ndio kinaitwa colonoscopy. Kile cha kuingiza kwenye mdomo chenye kinaitwa upper endoscopy. Kuna lower endoscopy na upper endoscopy. Kwa hiyo hivyo ndio vipimo ambavyo tunaanza sasa hivi kuvifanyia kazi hapa Mbeya. Kwa hiyo wagonjwa wote ambao wana changamoto ya mfumo wa chakula pamoja na ini, tunaomba kwa hii kanda yetu ya Nyanda za Juu Kusini kwa sasa hivi mwatume kuja huku Mbeya, kwa sababu tunafanya hivi vipimo na tuna hizi huduma sasa hivi. Kwa hiyo wagonjwa wote wawe wanakuja. Kama kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvifanya tutawaelekeza vizuri nini cha kufanya, lakini kwa sasa hivi tunafanya huduma mbalimbali kwa ajili ya hii mfumo wa chakula pamoja na ini.
Sawa sawa daktari. Kabla ya hapo, wagonjwa mlikuwa mnawapeleka wapi ambao mnagundua waliokuwa na mahitaji ya mashine kama hii ambao mnaitumia sasa hivi mkiwa mnaizindua hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya? Wagonjwa kwa kanda nzima mlikuwa mnawapeleka wapi sasa kwa ajili ya kupata hiko kipimo?
Aha, kabla ya hichi kipimo akijafika Mbeya, wagonjwa wengi ambao walikuwa wana dalili ambazo zilikuwa zinaashiria aidha wana vidonda vya tumbo au aidha wana shida ya mishipa ya kutanuka kwenye koo la chakula, Au wagonjwa ambao tulikuwa tunafikiria kwamba inawezekana wana saratani ya utumbo mkubwa. Kwa hiyo wagonjwa hawa wengi tulikuwa tunawapeleka Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa vipimo zaidi na kwa matibabu zaidi. Lakini kwa sasa hivi tunaweza tukaanza kuwafanyia hapa hapa Mbeya kwa vile vitu ambavyo vinafanyika, kwa sababu huduma hizi za mfumo wa chakula na ini ziko nyingi. Kwa hiyo kuna huduma chache ambazo tunaanza kuzifanya hapa, lakini kwa huduma zile ambazo tutakuwa bado hatujaanza kuzifanya hapa, tutakuwa tunaendelea kuwalifaa kwenye zile kwenye hospitali yetu kubwa ya taifa Muhimbili, ambayo ndo mara nyingi wanafanya vipimo hivi.
Ikiwa kama bobezi wa kwanza mwanamke na katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, unajisikiaje kuhudumia nyanda za juu kusini nzima?
Okay, ninashukuru kwa sababu kwanza namshukuru Mungu kwa sababu wakati mwingine ilikuwa inatuia ngumu sana kwamba unapata mgonjwa, wakati mwingine inabidi umsaidie kwa haraka zaidi. Sasa kwa kuleta hichi kipimo kwanza inaturahisishia pia kazi. Kwa hiyo unajisikia vizuri kwamba kazi zinakuwa zinarahisishwa, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavigundua hapa hapa, unampunguzia mgonjwa gharama za kumsafirisha mpaka Muhimbili kwa ajili ya kufanya vipimo zaidi. Lakini kuna vitu ambavyo nimegundua, nimeona unatapika damu, nimeona labda unapata choo cha damu, nikafanya nikaona kuna kidonda ambacho ni cha kwenye tumbo au kwenye kidonda kwenye utumbo mdogo, ninaweza nikakupatia dawa au nikakupatia matibabu, alafu nikaendelea kukufuatilia. Lakini unakuta kuna wagonjwa wengine, wakati mwingine mgonjwa mwingine unaweza ukampa rufaa aende Muhimbili, lakini kutokana na changamoto za kifedha, wakati mwingine mtu hana ndugu, hana sehemu ya kufikia kule, unakuta hawaendi, wanaendelea kubaki hapa hapa Mbeya. Kwa mtu anaweza kwambia daktari nitaenda, unampa rufaa na kaa nayo nyumbani. So baada ya muda yule mgonjwa unaweza kukuta amefariki kwa sababu ya kupoteza damu. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, lakini kwa kuwa kipimo kinafanyika hapa Mbeya, kwa hiyo tutapunguza zile pia gharama za wagonjwa ambao walikuwa wanaenda Muhimbili kwa ajili ya matibabu.
Sawa sawa daktari. Kuelekea mwishoni kabisa, kuna mwingine anaogopa tu kusikia hiki kipimo kwamba kinaingia tumboni. Unamwambia nini huyo mtazamaji ambaye ana hofu tu kabla ya kuja tu kupima? Afanye nini?
Wala wasiwe na hofu. Kipimo huwa ni kipimo kinachukua muda mfupi sana, lakini pia ni kipimo ambacho wakati mwingine tunatoa dawa ambayo itasaidia kupunguza zile kero ambazo unaweza ukazisikia wakati wa kufanya hichi kipimo. Lakini ni kipimo ambacho hakina matatizo yoyote, yani ni kipimo ambacho hakina complications, sema complications kubwa sana. Kwa hiyo wasiogope, waje tuwaendelee kuwatibu na tuendelee kuwasaidia, kwa sababu ndio vitu ambavyo hata sisi pia tumesoma kwa ajili hiyo, lakini ni kazi ambayo tunatakiwa tuifanye ili kusaidia Watanzania wenzetu.
Mtazamaji anasikia hapo. Anasema mimi nikiingia pale hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya nawezaje kukutana na bobezi wa magonjwa ya ndani hasa mfumo wa chakula? Unaweza ukamwelekeza kwamba anapoingia hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya anakupata sehemu gani?
Okay, atakapofika hospitali ya kanda ya Mbeya, ya rufaa ya Mbeya, atafika mapokezi. Watu wa mapokezi atawaambia kwamba nimekuja kwa ajili ya kuonwa katika shida ya mfumo wa chakula pamoja na ini, kwa sababu wao wanafahamu, watajua ni wapi kwa kumwelekeza. Kwa hiyo pale ni rahisi kutupata.
Daktari, una neno lolote la kuongeza tukiwa tunaelekea ukingoni katika kipindi hiki?
Napenda kutoa kwanza shukrani za dhati kwa rais wetu, Rais wa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu bila ya yeye kuweka nguvu kwenye hizi huduma zetu za afya, nadhani tusingeweza kufikia hapa. Tunamshukuru sana kwa kuweza kufacilitate hatimaye na sisi tuna mashine hii ya endoskopia hapa Mbeya, na pia tunaweza kumshukuru pia waziri wa afya kwa sababu bila yeye hakuna ambacho kingeweza kufanyika, kwa sababu yeye ni mwakilishi wetu mkubwa sana kwa rais wetu. Lakini shukrani zangu nyingine za pekee ziende kwa uongozi wetu wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya chini ya kiongozi wetu Dr. Godlove Mbwanji ambaye ni mkurugenzi wa hospitali yetu ya kanda ya rufaa Mbeya, lakini pia wadau mbalimbali ambao wamefanikisha kwa hii mashine kuweza kufika hapa na kuweza kuanza kazi rasmi, kwa sababu bila wao tusingeweza kufika hapa. Kwa hiyo shukrani ziende kwa wote hao.
Tunapofika sasa mwisho wa kipindi chetu, Daktari Bingwa Bobezi, kuna kitu chochote cha kusema juu ya wananchi wa nyanda za juu kusini na wananchi wa Mbeya ambao ndio mmekuwa mkiwahudumia kwa muda mrefu sasa, Wanatamani kusikia kwamba wamefurahi cha kwanza kupata mbobezi wa magonjwa mfumo wa chakula na ini, lakini wangependa kusikia neno sasa kutoka kwako. Unawaambia nini wananchi?
Ninapenda kuwaambia wakazi au watu wa Nyanda za Juu Kusini kwamba kwa sasa hivi tuna hizi huduma. Kwa hiyo watakapopata changamoto yoyote ya matumbo, wanasikia wanapata labda wanaona wanatapika damu, wanaumwa maumivu ya tumbo ambayo hayaeleweki, wanapata choo ambacho kina damu na wana matatizo mbalimbali ya tumbo, naomba wakaribie katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya kwa sababu tuna vipimo ambavyo viko vinapatikana na matibabu pia yanapatikana. Tuna dawa ambazo tunaweza tukawapatia na pia tunaweza tukapatiwa matibabu kwa mfumo huo wa endoskopia. Kwa hiyo wakaribie. Asante ndugu mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa ukiwa pamoja na mimi. Sitaki kukuacha bila kukuelekeza ni vipi unaweza kumfikia Daktari Bingwa Bobezi Mary Nzota. Unapofika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, utaingia getini, utapokelewa pale na walinzi, watakuelekeza. Ukitoka pale utakutana na watu ambao watakupokea, wamevaa makoti ya niulize mimi. Basi utakapoulizia pale utafikishwa mapokezi. Utakapofika mapokezi, utaelezea shida yako ni nini, utapokelewa, na kama unatumia bima zote ziko pale, utapata huduma zote pale za bima, na pia kama unatumia keshi pia utapata huduma zote za fedha taslimu ambazo unakuwa nazo kwa ajili ya malipo. Utakapotoka mahali hapo, pale pale mapokezi watakuelekeza vizuri jinsi ya kumfikia Daktari Mary Nzota. Karibu katika hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya, tuna huduma kemkem, tuna mabobezi, tuna madaktari bingwa na pia kuna madaktari na huduma nyingine kemkem. Niliyekuletea kipindi hichi ni mimi Felista Saria. Kwa heri.